Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na tema hii mnayoiona hewani, tema ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa ameshaiongelea, nami naja kunukuu katika lugha ya Kiswahili. Na kama jinsi mnavyoona tema yetu iko wazi, inaeleweka vizuri, kwa sababu mkikumbuka vizuri, nafikiri ni wiki mbili zilizopita hapo nyuma tuliongelea kuhusiana na B de Kwese, yani B de Kwese. Kwese ni mji aidha kijiji ambacho alikuwa akiishi B. Kwa hiyo ndio maana ndani ya Biblia zaidi sana wanafanya tofauti kati ya B ambaye ni wanayeita ndani ya Biblia za kisasa Eliya, na kuna Eli naye pia mkifaransa inaitwa nani, naye pia kwa hilo jina, lakini yeye ana jina lingine, lakini ila ndani ya Biblia za kisasa ni Elia Elia tu, wote ni wa Elia Elia. Sasa huyu anaitwa ni B de Kwese, yani alikuwa akiishi katika nafasi hiyo, aidha eneo hilo. Haijamaanisha kwamba Kwese ni jina lake la pili, hapana. Yani unaweza ukasema B wa Kwese, yani B wa Kwese. Bo, na tuko hapo. Kwa hiyo tuliona kwamba kuna wakati ambapo aliwatoa demon wale manabii wa bahari katika lugha ya Biblia za kisasa, lakini tunajua kwamba ni manabii wa nyungu, na pia akatoa mapepo as the demons kutoka kwa manabii wa yule mungu mke aidha wa kike ambaye wanaita Lembe, na ndani ya Biblia za kisasa Asteroti. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yalitendeka na ni mambo ambayo aliyoyafanya. Lakini baada ya hapo sasa, baada ya kumaliza shughuli zote zote zote, B akakimbia sasa. Sasa swali ambalo liko hapa ni kwa nini alikimbia? Ni kitu gani ambacho kilitendeka zaidi sana? Maana kwelikweli alionyesha uwezo wa hali ya juu zaidi sana. Yaani alionyesha uwezo wa hali ya juu wakati alipotoa, alipoomba, na kweli Roho msimamizi wa moto akashusha moto wa ajabu wa kutisha, mlipuko wa ajabu ambao ulistaajabisha watu wote waliokuwa katika kipindi hicho. Na pia huyu mfalme ambaye ni Mola naye pia alikuwepo katika wakati huo kwenye huu mlima wa Ekokota Monda ambao wanaita mlima wa Karmeli. Sasa baada ya kufanya mambo kama hayo, twende sasa kuangalia ni kitu gani sasa ambacho wataenda kuongea. Yeye B ataenda kuongea na yule mfalme ambaye wanajua, nyote mnajua anaitwa mfalme Ahabu, lakini jina lake halisi ni Mola. Ndio maana tunaingia katika kitabu cha Kinye Eho. Kinye Eho ni ndani ya Biblia Kalata Mbale, kitabu cha kweli ambacho hakina mkanganyiko, hakina makosa ndani mwake. Ndani ya kitabu hicho ambacho wanaita Wafalme wa Kwanza, yani Kinye Eho sura yake ya 24 1 hadi 7, inaanza kusema hivi: baadaye B akiambatana na mwanafunzi wake kijana akamwambia Mola, panda, kula na kunywa. Kuna mkato, wapendwa wasikilizaji, halafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Ni kupenda kuonyesha kwamba baada ya huyu mfalme kuona mambo ya ajabu yaliyotendeka mbele ya macho yake, uwezo, nguvu, mamlaka aliyodhihirisha B de Kwese aza B wa Kwese, yani alipata mshangao wa aina ya juu hadi nguvu zilimwisha. Yani aliona kitu kwelikweli katika kipindi chake, alikuwa anaona miujiza, maajabu ya ajabu ambayo yalikuwa yakitendeka kwelikweli, lakini hilo aliloliona katika kipindi hicho ambapo B alipowaita manabii hao wa nyungu na wale walembe waje ili wapate kuona ni nani anayestahili kweli kweli kuabudiwa. Na kweli B alionyesha kwamba ni B, nani, ni Loba anayetakiwa kuabudiwa kipindi chote. Sasa hiyo hali ambayo ilitendeka, hilo tukio lilimfanya huyo mfalme kupata kweli kweli, yani nguvu kutoweka, kama vile kweli kweli amepoteza nguvu zake, maana ni jambo ambalo lilistaajabisha zaidi sana ndugu zangu. Sasa B akamwambia kwamba panda, kula na kunywa, kwa sababu aliona ijapo kweli kweli huyu mfalme alikuwa mfalme ambaye atembei kulingana na ukweli, lakini pamoja na hilo ulimwengu wa kiroho haukuwa unamwachilia zaidi, kwa sababu B alionyesha upendo zaidi sana kwa huyu mfalme na kumwambia kwamba hey, kweli umechoka, Kweli haya mambo uliyoyaona yanatisha, lakini nakuambia kwamba fanya nini? Kula na unywe. Na hakumwambia hivyo kwa sababu amwambie tu, kwa sababu kuna jambo fulani ambalo litakalotendeka hapo baadaye. Ndipo sasa baada ya kumwambia kula na kunywa, akampatia na sababu, kwa sababu nasikia kishindo kinachotangaza mvua ya ajabu. Kwa hiyo ni kupenda kuambia kwamba wakati alipokuwa na huyo mfalme ambaye ni Mola, kipindi hicho hapo karibu hapo kwenye mlima huo wa Ekokota Monda, alimwambia kwamba ufanye haraka, ule, unywe, upate nguvu ili upate kurudi nyumbani sasa, kwa sababu kinachokuja baadaye kuna mvua ya hali ya juu ambayo itakuja hapo baadaye. Kwa hiyo ufanye haraka ili kwamba labda ukikawia hiyo mvua inaweza ikakuzuia usiendelee. Na ikiwa mvua itakuzuia, kuna watu wengine ambao walikuwa dhidi ya mfalme huyo ambao hawakupendelea zaidi sana jinsi alivyokuwa akiendesha ufalme wake. Kwa hiyo labda wanaweza wakamfanyia kitu ambacho si kizuri, inaweza ikawezekana. Kwa hiyo ndio maana akamwambia fanya haraka, ikiwa ni kula, kwa sababu kweli umezofika, kula, kunywa, halafu uende haraka nyumbani urudi, maana mvua inakuja ya ajabu ya maajabu, yani mvua ya ajabu itakuja inanyesha kabisa wakati huu, baada kidogo tu itakuja. Lakini watu wanaweza wakajiuliza, imekuwa namna gani? Kwa nini Be de Kwese hakumtoa huyu mfalme Mola demons ambazo zilikuwa ndani mwake? Kwa sababu tunajua kwamba aliwatoa manabii 450 wa nyungu na akatoa tena demon kutoka kwa hao manabii 400 wa lembe. Lakini sasa kwa nini hakumtoa demon huyu mfalme ambaye ni Mola? Kwa sababu tunajua kwamba yeye alikuwa kama vile ni kichwa ambacho kiko pale, kwa sababu au manabii wote walikuwa chini ya ulinzi, chini ya utawala wake yeye, na pia walikuwa ni manabii wa mke wake ambaye wote walikuwa pamoja kitu kimoja. Kwa hiyo kwa nini sasa? Kwa sababu wanasema kwamba utampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Sasa kwa nini Be hakumtoa demon huyo mfalme? Lakini anamwambia kwamba kula, kunywa na uende. Yani akiwa na huruma. Sasa hiyo huruma itakuwa huruma ya namna gani? Na unamwachia mtu yuko na demons, ungemtoa ili naye pia apate amani awe vizuri. Watu wanaweza wakajiuliza hivyo, lakini naenda kuambia kwamba kuna jambo fulani ambalo lilikuwepo hapo. Yani Be hakutakiwa kumtoa huyo mfalme demon kwa wakati huo, kwa sababu huyo mfalme alikuwa na jambo lingine la muhimu sana la kutenda hapo baadaye. Ndio maana alitakiwa aende haraka ili kwamba mvua isimkute na mambo mengine yasipate kutendeka. Kwa hiyo alitakiwa awe hivyo, asitolewe demon wakati huu, ili aende, kwa sababu kuna jukumu fulani muhimu kabisa ambalo alitakiwa kulitimiza hapo baadaye kutoka katika agizo kuu la vitu bila yeye mwenyewe kujua kulitambua. Lakini Be yeye alijua hilo, na ndio maana hakumtoa hizo demon zilizokuwa zimempagaa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Be alimjali kweli kweli mfalme, na akamwambia ale anywe, alafu ajitahidi aende haraka kwa sababu mvua ya ajabu inataka kunyesha. Na ndio maana tunaendelea kusoma, akasema Mola alipanda ili kwenda kula na kunywa. Be kwa upande wake, hapo tayari mfalme akatimiza kile ambacho Be alichomwambia kwamba ale anywe. Be kwa upande wake sasa alipanda si mbali kutoka kwenye kilele cha Ekokota Monda, alinama kuelekea chini na kuweka uso wake kati ya magoti yake. Oh, loba. Yani Be Wakwese alichukua alikaa alafu kichwa akashusha, uso sasa, uso akaweka katikati ya magoti yake, yani alijikunja. Hili ni jambo ambalo tunaweza tukauliza katika kipindi hiki cha hao wote wanaojiita kwamba ni manabii, wachungaji, sijui wa nani, ni nani kati yao ambaye anaweza akashusha nani kichwa chake alafu aingize katikati ya nani ya magoti? Ni nani ambaye anaweza akafikisha? Maana walio wengi kati ya hao wanaojiita kwamba ni wachungaji na manabii wana tumbo kubwa huku, unaona wana tumbo. Sasa utashuka namna gani ili kwamba hichi kichwa kipate kugusa magoti yako? Haitawezekana, kwa sababu wako hivyo tu, hawajui namna gani ya kutunza hata mwili pia. Wao wako pale kula tu kula, hawawezi hata kutembea, hawawezi yani ukimwambia kwamba labda akimbie hata dakika moja mbili tatu, utakuta watafikiri labda kuna tatizo ambalo limetokea.
Kwa hiyo huyu B, yani napenda kuzirisha, napenda kuonyesha kwamba yeye alikuwa ni mwanariadha, yani tuseme mwana nani, mtu ambaye anafanya mazoezi kweli kweli, maana sio kila mtu ambaye anaweza akafanya hivyo hicho kitu ambacho alichokifanya kwa wale ambao hawana uzoefu wa kufanya mazoezi. Kwa hiyo napenda kuonyesha kwamba B hakuwa tu akitunza mwili wake wa kiroho, hapana, bali pia alikuwa akitunza mwili wake ambao ni wa nafsi na pia mwili wake huu wa mwili, yani hali huu wa nyama ambao unaonekana. Hichi ndio kitu ambacho kinapenda kuonyesha hapa kuhusiana na hii. Ndipo akamwambia mwanafunzi wake kijana, panda juu zaidi na utazame upande wa bahari. Akapanda juu, akachanganua upeo wa macho na akarudi kusema sioni chochote. B alimtuma mara kadhaa. Ni kitu gani? Yaani wakati walipokuwa hapo, mfalme amepanda kwenye mlima, anakula tuseme, amepanda akala anywe. Sasa B pia akamtuma mwanafunzi wake ili atazame upande mwingine wa bahari, ikiwa kwelikweli tayari wingu limeshaanza kujikunja, ili kwamba mvua hiyo ya ajabu itataka kunyesha aidha hapana. Sasa mwanafunzi wake akaenda akakuta kwamba bado hali haijabadilika, hali tu ingali tu vizuri. Kwa hiyo B akamtuma mara kadhaa, lakini tunaendelea kusoma mara ya saba yule mwanafunzi kijana akatangaza, ndipo akasema sasa mara yake, yani ilitakiwa ifike sasa mara ya saba ambapo B anamtuma, ndipo akasema naona wingu dogo linatoka baharini. Kwa hiyo B akamwamuru nani? Akamwamuru huyu mwanafunzi wake, nenda ukamwambie Mola, fanya haraka, funga gari lako na uende nyumbani, vinginevyo mvua itakuzuia. Kwa hiyo ndipo sasa baada ya kuona hilo wingu ambayo tayari imeanza kujikusanya, ndipo B akamwambia mwanafunzi wake kwamba nenda ukamwambie Mola hivi afanye sasa haraka, kwa sababu mvua inataka kunyesha, kwa sababu asipofanya hivyo hiyo mvua inaweza ikamzuia asiendelee akakaa hapa. Kwa hiyo akaenda kumwambia Mola afanye hivyo. Kwa hiyo mtakuja kuelewa kwamba nyuma ya mvua hiyo kulikuwa ni mafundisho, yani alikuwa ni mafundisho tu ambayo B alitakiwa kumfundisha huyo mfalme ambaye ni Mola. Alitakiwa kumwanzisha katika aina moja ya maarifa yaliyokatazwa, ili mfalme apate kurudisha mawazo yake, apate kurudisha ufahamu wake. Lakini pamoja na hayo yote, mfalme hata yaona hayo yote ambayo B aliyokuwa akimwambia katika lengo la kumfundisha mambo fulani fulani. Hatua kwa hatua anga likawa giza na mawingu ya dhoruba yakiendeshwa na moja kati ya roho wa upepo, na mvua kubwa ikanyesha. Mola alipanda gari lake na kuondoka kuelekea jiji la De, jiji la De. Kwa hiyo pamoja na hilo, kweli kweli mvua ikaanza kujikusanya. Mola alienda mbele, alienda kabla mvua haijaanza kunyesha, kwa sababu anatuonyesha kwanza upande mmoja kwamba hali, yani mawingu yakaanza kujikusanya ili kwamba mvua ianze kunyesha, na hapo taarifa ikamwendea Mola, naye pia akafanya hivyo, akapiga safari ili kurudi nyumbani. Sasa muangalie kilichotendeka sasa upande mwingine, kwa sababu hapo tayari Mola amechukua safari brrr, anaanza kuelekea, yuko kwenye gari lake, yani la farasi, na mnajua farasi anakimbia kweli kweli, yani farasi ambaye na yeye pia mfalme anajua kwamba anatakiwa kufanya haraka, kwa sababu baadaye mvua itanyesha, na asipofanya hivyo huenda anaweza asiende, asifike nyumbani anakuelekea. Kwa hiyo atapiga kweli kweli mbio zaidi sana, farasi wake watatembea kweli kweli mbio ambayo huwezi ukaamini, tunaweza tukasema hivyo. Sasa kitakachotokea ni kipi? Akiwa amejaa nguvu kupitia Mutatidi B, sikilizeni kwa makini. B alikaza mshipi wake, yani mkanda, kiunoni mwake na kukimbia kwa kasi zaidi kuliko farasi hadi kufikia hatua ya kulipita gari la vita la mfalme Mola mpaka akaingia De. Oloba. Huyu ni B de Kwese, B wa Kwese ambao wanaita Eliya. Historia halisi ya mzee wetu, babu yetu huyu aliyetembea kulingana na ukweli wa neno lake Luba Tite. Yaani Mola ametangulia, pam, ameanza safari Na farasi tiki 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 tiki. Be huku bado hajatoka. Be anajitayarisha, anafunga mkanda, anafunga kila kitu. Mola ambaye ameshaenda kwa muda wa kutosha, Be alipewa nguvu na Mutatidi, akakimbia mbio. Alikimbia mbio hadi kupita gari la mfalme ambaye ni Mola, ambaye anaendesha, yani yuko kwenye kasi, akapita hadi akafika kabla mfalme hajafika, ambaye yuko na nini? Yuko na farasi, yuko na gari za ile ya farasi, ambayo farasi mnajua nyote gisi farasi inayofanya. Yani alitembea na kupita mbio ya farasi, kitu ambacho mtu wa kawaida tu hawezi akakifanya, lakini Be alifanya jambo hilo. Unaona hicho kitu ndugu zangu? Haya yote yalipita kwenye macho ya mfalme huyu, lakini pia yalikuwa ni mafundisho. Lakini mfalme yeye kweli atashangaa, ataona Be namna gani? Ndio yule amepita, imekuwa namna gani? Amenipita namna gani? Lakini yeye mfalme, mtu anaweza akaona haya mambo ambayo umeyaona moja kwa moja, hata kuomba msamaha unaweza ukaomba msamaha na kurudi kabisa katika, yani alionyeshwa mambo yote ili kwamba labda anaweza akarudi akarejea pa nafasi ambayo inayotakiwa, yani arudi kabisa katika hali ile ya kiroho ambayo alikuwepo hapo awali. Lakini jambo hilo hakuliona. Kwake yeye yuko katika mawazo mengine ambayo yako tofauti na hayo yote ambayo amezirishwa kuyaona, kupata kuyaona. Alafu anamwambia kwamba mwanafunzi wake kijana alijiunga naye baadaye, yani kijana wake, yani tuseme mwanafunzi sasa naye pia akafika baadaye, Be tayari ameshafika pale kabisa kitambo, lakini lengo yalikuwa ni mafundisho. Maana wengine watasema sasa kwa nini aliacha mwanafunzi wake? Ni mafundisho ambayo yalikuwa yakitokea apate kufunzwa huyo mfalme. Maana mngesema kwamba sasa mvua ingemnyeshea yule mwanafunzi ingekuwa namna gani? Isingelimnyeshea, kwa sababu ilikuwa ni mvua pia ambayo ni maajabu. Nyuma kuna roho wa upepo, yani roho wanaosimamia upepo, una roho wanaosimamia mvua ambao wanadhihirisha mambo kama hayo. Kwa hiyo hayo wanatakiwa pia kuyaelewa. Wafalme wa Kwanza ambaye ni Kinyi Eo sura yake 25 mstari wa kwanza hadi tutafika kwenye 18. Mfalme Mola alikuwa ameripoti kwa Munja Nyungu jinsi Be Mutopeda Mudi alikuwa ametenda na jinsi alivyotoa demon kutoka kwa manabii wote 450 wa Nyungu pamoja na manabii 400 wa Mungu wa kike Lembe. Nikupenda kusema kitu gani? Sote tunajua kwamba wakati Be alipokuwa kwenye Ekokota Monda ambayo wanasema mlima Karmeli, mwanamke, yani mke wake yeye ambaye ni Yezebeli Munja Nyungu hakuwepo hapana. Sasa wakati Mola alipofika nyumbani akamkuta mke wake, si akaanza sasa kumwadisia, kumwelezea chochote kile yani kila kitu ambacho kilichotendeka kipindi hicho wakati Be alipokuwa nao manabii wa Nyungu pamoja na manabii wa Lembe. Kwa hiyo akaeleza historia yote ya kila kitu ambacho kilitendeka, akamwambia mke wake. Na unajua katika dunia hii kuna watu ambao wanapotoa taarifa utafikiri labda kuna wengine utakuta anaongea mambo hata ya ndani au chumbani walikuwa hivi, walikuwa wanafanya hivi, utafikiri labda naye pia alikuwa katika chumba hicho. Yani anaongea ikiwa mtu alifanya naye pia anasema hivi, ya baadaye akafanya Yani kuna watu, yani alimwadisia mambo yote yaliyotendeka bila kumwachia kitu chochote huyu mfalme, akamwambia mke wake kila kitu. Lakini pamoja na hilo, Mola hakumwambia mke wake mambo mengine kusema kwamba na kuna mambo ya ajabu ambayo niliona. Maana wakati nilipokuwa na farasi papa hapa narudia, Be alinipita bila hata kumuona, yani sio kwamba kumuona, lakini kwa kasi moja ya ajabu, akiwa kwa miguu akitembea tu mbio. Hayo yote hawezi akamwambia kwa sababu hayo ameyachunga yeye mwenyewe, lakini kile yeye anachopenda kumwambia ni kitu gani? Ni kuhusiana na jinsi alivyotenda, jinsi alivyowatoa demons au manabii wa bahari ambao ni nyungu, na hao 400 pia wa Walembe. Kwa hiyo akamwambia hiyo taarifa kwa sababu hicho ndio kitu ambacho yeye kilichokuwa tu katika akili yake, yani katika mafikra yake, ndio kitu ambacho yani ndio ujumbe alikuwa anapenda kutoa ili mke wake apate kujua.
Sasa baada ya kumpatia hiyo taarifa, mke wake ni nini atakachokifanya? Kisha Munja Nyungu ambaye ndio huyu wanaita Yezebeli akamtuma mjumbe kumwonya Be kwa maneno haya: ikiwa kesho saa kama hii sijakutenda kwa uwezo wangu wote wa kichawi, Bamulolo Mabungulani, yani malaika walioanguka, wanipe adhabu mbaya zaidi. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo taarifa ya kile kitendo, za mambo yaliyoyatenda ya ajabu Be dhidi ya manabii hao wanyungu na walembe, hicho kitu kilimpatia asira Munja Nyungu ambaye wanaita Yezebeli. Kwa hiyo alipopata asira akatuma mjumbe wake aende kumwambia Be kwamba kuna jambo fulani ambalo umelitenda, na kutokana na hilo jambo ambalo umelitenda nitafanya kile ninaweza nikakifanya kwako. Wengine wanaweza kujiuliza, Be, namna gani huyo mwanamke ana woga? Be ambaye ni Mutopedamundi ambaye anatembea kulingana na ukweli. Huyu mwanamke naye anasimama namna gani? Be aliomba na roho wa msimamizi wa moto akashusha moto. Haogopi kwamba labda kunaweza ukashuka kitu fulani moja kwa moja kinaweza kikamwangamiza. Aliona kuna jambo fulani ambalo aliona zaidi sana kwa upande wa Be. Msikilize vizuri, ingawa yeye hakuwepo, lakini alihadisiwa kama gisi ilivyokuwa. Kwa hiyo akamtuma mjumbe wake ili kwamba aende kumwambia, aende kumtaarifu Be kuhusiana na mambo kadhaa ambayo ataenda kuyaongea hapa baadaye. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa kukielewa alichofanya. Na tena kitu kingine ambacho mtaambiwa hapa, anasema ikiwa kesho saa kama hii sijakutenda kwa uwezo wangu wote wa uchawi, yaani wa kichawi. Yaani hapa yeye mwenyewe anakubali, ana uhakika, ana ufahamu kwamba yeye ni mchawi kweli kweli, na kwamba ana uwezo wa kichawi anao. Sasa yeye anasema kwamba ikiwa hatamuweza, angalau apate adhabu kutoka kwa nani? Kutoka kwa Bamulolo Mabungulani, yaani malaika walioanguka. Hapa ameenda kwenye level nyingine. Hakusema kuhusiana na mme wake wa ulimwengu wa giza la kichawi ambaye ni nyungu, ambaye ni Baali, lakini amepanda level, maana anajua kwamba baada, yani juu ya Baali kuna wengine ambao wana uweza kuliko yeye. Kwa hiyo hapa anaongelea kuhusiana na malaika walioanguka, yani Bamulolo Mabungulani. Kwa hiyo huyu mwanamke hakuwa mwanamke wa hivi hivi katika ulimwengu wa giza la kichawi. Yaani alikuwa mwanamke ambaye anajijua ni nini anachokifanya. Alikuwa anajitambua vizuri ni nini anachokifanya. Ndipo anaendelea kusema, maana yeye wakati alipomtuma huyo mjumbe alimpatia pia sababu ya kwa nini atamfanyia Be kitu hicho. Akasema hivi, kwa maana, kwa hiyo anamwambia kwamba uende kumwambia hivi, kwa maana ulifungua mlango kwa kuwadhihaki manabii 450 wa nyungu na manabii 400 wa mungu wa kike Lembe. Kwa hiyo moja kwa moja wakati Be alipokuwa akiongea, nyote mnajua katika video ambayo tuliyoitengeneza, ambapo Be aliwaambia kwamba muombe sasa Mungu wenu ambaye ni nyungu. Sasa wakati alipokuwa wakiomba hakuna jibu, hakuna chochote ambacho kinatendeka. Be akaanza kuambia kwamba museme labda Mungu wenu ameenda katika safari, sijui labda amelala nini, mambo kama hayo. Unaona, hayo ni mambo ambayo Be aliyatenda ambayo yako tofauti, kwa sababu hata wewe ambaye uko katika ukweli wa neno la Luba, hata kama tunajua kwamba nyungu ni demon, lakini huwezi ukasema kwamba amelala, kwa sababu demon hailali. Unaona hicho kitu. Kwa hiyo hapo tayari unaweza ukaingia, tayari umeingia, umefungua mlango bila wewe kujua. Kwa hiyo Be alifungua mlango hapa bila yeye kujua kwamba amefungua mlango. Mnaona hicho kitu ndugu zangu, sikilizeni kwa makini. Kwa hiyo hayo maneno ambayo aliyoyaongea hayo, Munja Nyungu aliyasikia vizuri, akayatafakari, akasema aha, nimeona mlango ambao ameufungua. Sasa kupitia hili alilolitenda, kupitia huu mlango ambao ameufungua kwa haya aliyoyatenda, basi uweza wangu wa kichawi nitaumaliza kwake. Sasa hatakuwa na ulinzi kwa mujibu wake, hatakuwa na ulinzi, maana yuko dhidi ya neno. Msikilize kwa makini. Na hakuishia hapo, ataendelea kusema akisema kwamba na kulingana na yale ambayo mfalme Tondo alikuwa amesema katika nyimbo za Mveta, yaani Mienge, aiza Zaburi, heri aliyeanzishwa au mkuu aliyeanzishwa, aliyewekwa wakfu, ambaye hatembei kufuatana na ushauri wa wasioanzishwa, asimamaye katika njia ya wazungu na damu mchanganyiko, Na asiyeketi pamoja na wenye dhiaka, yaani wazungu na damu mchanganyiko. Hakumalizia hapo. Pia mwanaye Monmon, yani hapa anataja sasa andiko ili kumfanya nini? Yani ili kumstaki Be kwa kile alichokifanya. Ndio maana huyu mwanamke alikuwa akijua maandiko, alikuwa akisoma maandiko, lakini hata alikuwa akisoma maandiko hakuchukua muda wa kupenda kutembea kulingana na ukweli, maana asingeliweza. Hicho ni kitu cha kwanza. Mtaniuliza kwa nini? Hata kama angelipenda isingelikuwa tu, kwa sababu kabla mzaliwa wa pili ajaja hakuna yeyote ambaye angelipokea ukweli huu. Maana kipindi chochote wazungu na damu mchanganyiko hawakuwa na ruhusa hata nusu. Kwa hiyo kulingana na asili yao isingeliwezekana. Ili msikilize, ndio mambo ya kiroho ni swala la rangi. Maana ndani ya Biblia zenu za kisasa wanawaambia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sijui kama 23 kwamba mwanaharamu hataingia katika kusanyiko la Mungu la Yehova Elohim El Shaddai Yahweh Jehova Jire hadi kwenye kizazi chake cha 11. Ina maana kwamba hao wanaharamu katika tafsiri zingine za Kifaransa wanaelezea vizuri, wanasema le métis, yani wametisi, yani damu mchanganyiko, yani rangi zingine zote ambazo ni tofauti na mweusi hazistahili kuingia katika kusanyiko la huyu wanayeita kwamba ni Bwana za Mungu wa milele, Bwana wa majeshi. Kwa hiyo kuanzia kipindi hicho hadi muda huu ambapo sasa mzaliwa wa pili amejidhihirisha, hapo sasa wazungu na damu mchanganyiko wanaweza kuwa katika taifa, wakawa pamoja na taifa katika mambo ya kiroho. Ndio maana katika kundi letu sisi tunao wazungu na damu mchanganyiko ambao wamekubali ukweli huu wa neno lake Lubatete, kwa sababu ni kipindi chao sasa, nao pia wana haki, wanaweza, ikiwa watapenda ukweli huu, wanaweza wakafuata na wakawa moja kati ya taifa lake Lubatete. Kwa hiyo akaendelea kusoma kwamba akamwambia, kwa sababu hapa ananukuu maandiko yale ambayo yamo ndani ya Bibèl: Kalata Mbale. Pia mwanaye Monmon, kwa sababu mbele alianza kusema kuhusiana na Tondo ambaye wanasema ni Daudi, jinsi alivyoongea ndani ya Mienge ndani ya Zaburi, na pia anagusia sasa mwanaye ambaye ni Monmon, mwana wa Tondo ambaye ni Monmon ambaye wanaita Sulemani, alipoandika Byala Bamunya, yani Mezali, inasema mwenye kiburi, mwenye majivuno huitwa mwenye dhiaka, anatenda kwa ukali wa kiburi. Pia aliandika Mulangwedi, yani mhubiri, na Mwenge Mwabo na Mienge, yani wimbo ulio bora na mengine mengi. Katika hili ulifungua mlango. Kwa hiyo baada ya kumwelezea mambo yote yaliyotendeka, kwa sababu yeye alipata taarifa kutoka kwa mume wake aliyemwelezea namna alivyofanya Be na jinsi alivyoziaki manabii au wa nyungu ambao ni wachawi wote pia walikuwa wachawi, ndipo akachukua hizo andiko ili kumwambia Be, so unaona kitendo ulichokifanya na gisi maandiko haya yanavyosema, umeenda dhidi ya neno lenyewe. Na ndio maana ina uwezo dhidi yako, aidha juu yako tuseme. Kwa hiyo akaona kwamba nabii Be Mutopeda Mudi amefungua mlango, akafungua mlango kulingana na maneno aliyoyaongea. Be aliposikia hayo akasimama na kwenda kuufunga mlango. Sio kwamba alisimama labda mlango ulikuwa wazi akaenda, hey, hata nifunge na kufuli na nani. No, sio mlango huo, ni kosa alilokuwa amelitenda. Yaani wakati alipotenda, yani hakutambua, hakujua kwelikweli kwamba alitenda kosa, kwa sababu alikuwa katika kazi. Yaani ni ile furaha ya neno na gisi neno linavyofanya, akaongea maneno hapo bila yeye kutambua kwamba hapa ameenda mbali zaidi sana. Kwa hiyo hakuwa makini, yani tuseme hakutenda kwa hiari, hapana, na hakuwa anajua kwamba ana mlango ambao uko wazi, hapana. Haya ndio mambo ya kiroho gisi wapendwa yanavyotendeka. Kwa hiyo wakati aliposikia hayo akasema aya, huyu mwanamke amenipata, ameniona kabisa. Ndio maana hakusema kwamba huyu mwanamke kwa nini anapenda kunisumbua, nitamwonyesha. Aliona akatambua kwamba kweli kweli anachokiongea ana pointi, ana pointi.
Ndio maana basi aliposikia hayo akasimama na kwenda kuufunga mlango. Alifika Dipondi Basamba ambayo ni ya Soma, na akamwacha mwanafunzi wake kijana huko. Kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu nyote mnajua, yani vita hapo sasa tayari vimeingia katika level nyingine. Maana wakati ambapo Be de Kwese alipowatoa hao manabii wa nyungu na wa lembe, alipowatoa demons ndani mwao, mwanafunzi wake alikuwepo, aliona, alifurahia, akasema yes. Gisi alivyokuwa akiongea dhidi ya hao manabii, gisi alivyokuwa akiwaziaki, mwanafunzi alikuwepo, aliona, alisikia, akasema yes. Lakini wakati ambapo Munjanyungu alipopata taarifa hiyo na kuja kumwambia Be kila alichokifanya, akasema basi hapa vita vimeenda kwenye level nyingine ambayo ni ya juu zaidi sana. Ndio maana akamwambia, akaona kwamba ni bora amchukue mwanafunzi wake amwache sehemu kwamba hey, tulia hapa, kwa sababu hapa sasa vita ambavyo nimeingia, wewe hautakiwi tena kuwepo sasa. Hivi ni vita vya wakubwa sasa. Maana yale niliyoyafanya kule yalikuwa ni mambo mengine, lakini haya mwanangu, baki, tulia, ili kwamba usiguswe, niachie mimi nifanye kazi yangu sasa. Ndipo akamwacha mwanafunzi wake hapo. Naye baada sasa ya kumwacha mwanafunzi, naye alitembea siku nzima jangwani. Njobewi alikuja kukaa kwenye kivuli cha kichaka. Baada ya kufunga mlango, aliomba kujiunga na agizo kuu la vitu akisema, sasa dibao, yani ofanima, hii imetosha sana, chukua roho yangu. Yani Be alipofika, maana alienda, alitakiwa aende sehemu fulani, yani aende katika kivuli hicho cha kichaka ili kwenda kufunga mlango wake, maana alitakiwa sehemu hiyo afungie mlango wake. Alikuwa analijua hilo. Sikilizeni kwa makini. Sasa baada ya kufunga mlango, ndipo akaomba sasa aingie, aende sasa katika agizo kuu la vitu ambayo wanaita ufalme wa mbinguni. Arudi sasa aende, kwa sababu anasema kwamba imetosha. No, haya niliyoyatenda hapa tayari hapa, naomba nipelekwe. Na anaposema sasa dibao, yani ofanim, anajua ni dibao gani anayemaanisha, kwa sababu sio madibao wote, sio maofanimi wote. Ye anajua ni dibao gani anayesema kwamba kuja sasa uchukue roho yangu, kwa sababu yeye anajua kwamba ni dibao ofanim ndio wanaopeleka roho. Unajua hicho kitu. Kwa hiyo hicho ndio kitu akasema kwamba dibao kuja sasa ili nijiunge na agizo kula vitu, niende nitoke katika hali hii inayoonekana. Kisha akalala chini ya kichaka. Mnajua Be yeye baada ya kuongea hayo maneno akalala. Lengo lake lilikuwa nini? Kwamba alale hapo ili sasa katika usingizi, yani dibao aje amnyakue ili aingie katika agizo kuu la vitu. Kisha akalala chini ya kichaka, akalala usingizi. Lakini tazama, roho msimamizi wa mazao alimgusa na kumwambia, simama, kula na kunywa. Yaani kuna roho za agizo kuu la vitu ambazo zinatulinda ndugu zangu, sisi ambao tunaogopa tunatembea kulingana na ukweli wa neno lake Lubatete. Wakamuona wakasema, no be, safari yako ni ndefu, simama, kula na unywe. Akatazama, na kumbe karibu naye, si mbali na kichwa chake, keki iliyookwa juu ya mawe ya moto na mtungi wa maji. Aliamka akala na kunywa, kisha akarudi kulala. Swali ambalo naweza nikawauliza wote wanaojiita manabii, mabishop, wanaposema kwamba hey, Elisha alilishwa na kunguru, aidha Eliya alilishwa na kunguru, hiyo kunguru ilitoa hicho chakula wapi? Je, kilishuka mbinguni? Ni miujiza namna gani? Maana hapa ni roho msimamizi wa nini? Wa mazao, ndiye aliyefanya kwamba chakula hicho kipate kuwepo. Sasa alikitoa wapi hiyo roho ya agizo kula vitu? Je, alikitoa katika ulimwengu wa kiroho? Chakula kikashuka, keki ambayo imehokwa, ambayo inamewekwa kwenye mawe ambayo yako moto, kwa sababu ili kwamba kisipoe. Ilitoka wapi? Hapa siwezi nikatoa jibu.
Ingawa jibu nalijua, lakini siwezi nikatoa jibu. Kwa wale ambao wako ndani ndio watajua zaidi sana namna gani mambo yanavyotendeka. Jinsi wanavyowaambia kwamba oh, miujiza inafanyika, oh, sijui aliongeza sijui mikate miwili, aidha kulikuwa hivi akafanya hivi, akaongeza maji, akabadilisha maji kuwa divai, aidha chochote kile, miujiza ambayo inayotendeka kuhusiana na vyakula inafanyika namna gani? Wao wanajiita kama ni manabii, tunajua kila kitu. Mnajua kitu gani ndugu zangu? Kaeni chini mupate kufunzwa na mwalimu pekee ambaye ni Zulula San Muledi, mzaliwa wa pili. Akatazama na kumbe karibu naye, si mbali na kichwa chake, keki iliyohokwa juu ya mawe ya moto na mtungi wa maji. Aliamka akala na kunywa, kisha akarudi kulala. Mara ya pili, roho msimamizi wa mazao alikaribia, akamgusa na kumwambia, simama, ule na unywe, kwa sababu njia ni ndefu sana kwako. Kwa mara ya pili tena, kwa sababu hapa ni mafundisho pia. Yaani mara ya kwanza ni kwa ajili ya kumpatia nguvu katika mwili wake, na hii mara ya pili sasa ni kwa ajili ya nafsi, lakini haijamaanisha kwamba nafsi inakula chakula hiki cha hali inayoonekana. Hapana, ni katika ishara za unabii ndio tukasema. Be akaamka akala na kunywa, kisha akiwa ameimarishwa na chakula hiki alitembea siku 40 mchana na usiku hadi Eyani ni Anji, ambayo wanaita Horebu, mlima mtakatifu. Siku 40 usiku na mchana mtu anatembea. Amen. Amen. Ni kitu kingine. Ndio maana mambo ya kiroho sio ya kuvamia. Baada ya kula hicho chakula alipata nguvu, akatembea usiku na mchana siku 40 usiku na mchana. Na pia tunajua kwamba Jokisabe alifanya mfungo wa siku 40 usiku na mchana. Alipofika kwenye mlima Eyani ni Anji, Be aliingia pangoni na kulala humo. Mutatedi alizungumza naye. Mutatedi ndiyo yule anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Kwa nini uko hapa? Be, alama ya kuuliza. Mutatedi anapouliza hivi haijamaanisha kwamba hajui, anajua bali ameheshimu muda wake Be anapopatikana, ili kwamba naye pia apate kuongea, apate kujieleza, kwa sababu wanatuheshimu pia sisi kama vile wadogo zao walio katika hali hii inayoonekana. Akajibu Be, akatoa sasa jibu. Nilitetea kwa bidii hoja ya neno la Tete, Tete muumba wa majeshi ya mbinguni, kwa sababu wasioanzishwa watumbwani bila waliacha agano la Tete, la neno la Tete, na bila hiari yangu nilikuwa nimefungua mlango, na ndio sababu Munja Nyungu anajaribu kuiondoa pumzi. Hapa sasa Be anamweleza sasa Mutatedi, ingawa Mutatedi anajua kwamba unajua kweli nilitetea sana kwa bidii neno la Tete, lakini katika kufanya mambo kama hayo nikiwa nile furaha, kuna mambo ambayo niliyafanya yaliyofanya mimi nifungue mlango bila mimi kujua, yani bila hiari yangu. Sasa tayari Munja Nyungu akapata hiyo taarifa, naye kulingana na hilo nililolitenda, anapenda sasa kunitoa pumzi, anapenda sasa kuniua, lakini nilikuwa nimefungua mlango bila hiari yangu. Sasa ndio maana mtajua kwa nini Oloba Be hakumtoa demon yule mfalme Mola, mme wa Yezebeli, mme wa Munja Wunja Nyungu. Kwa hiyo ilitakiwa kwamba Mola asitolewe demon ili kwamba aende haraka. Ndio maana Be alikuwa pamoja, hei, kula, fanya hivi, wae haraka, mvua isifanye nini, isikukute, kwa sababu alitakiwa aende ili aende kumhadisia mke wake kila kitu kilichotendeka alichokifanya Be, ili kwamba mwanamke mke wake atakaposikia hayo Apate kuona kwamba aha, kuna mlango ambao B ameufungua. Na wakati B atakapopata taarifa, ujumbe kutoka kwa yule mjumbe ambaye Munja Nyungu alimtuma kwake, apate kutambua kwamba hey, kumbe nilifungua mlango bila mimi kujua, kwa hiyo niende kufunga huu mlango. Ndio maana B hakumtoa demon yule mfalme Mola katika lengo hilo, kwa sababu alikuwa na jukumu la kutenda la kwenda kumwambia mke wake kwamba hiki ndio ni hiki ni hiki na kile ambacho kilitendeka, ili kwamba B apate kufunga mlango wake. Oh, loba. Haya ndio mambo ya kiroho ndugu zangu, tuko katika kiroho, tuko katika kipindi kizuri sana kujua kutambua mambo yalivyo yanavyotendeka. Kwa sababu B angelimtoa demons huko walipokuwa kwenye kokota munda, Mola asingelikuja kumwambia mke wake yote yaliyotendeka, na hivyo bila kufunga huu mlango B asingelepaa. Alitakiwa huu mlango aende anaufunga kwanza ili apae. Hili ndio mnatakiwa kulielewa. Oh, loba. Maana kuna yani wanaposema mbinguni, yani hautakiwi kwenda na mlango ambao uko wazi, lazima ufungwe, milango ifungwe kabisa, uende vizuri, pap, ndio hapo unaweza ukaelekea. Hata kama ni kosa ambalo wewe haujui, lazima kutazirishwa kitu fulani tu ili upate kupata ufahamu wa kile kitu ambacho haukuwa na ufahamu nacho, ili upate kuomba msamaha, aidha ufunge mlango hapo iwe vizuri. Ni kama vile Temusea yule wanaita Ayubu, naye pia alikuwa na mlango ambao uko wazi, ambao hakuwa anajua, lakini shetani mdima bobe ndiye aliyejua. Kwa hiyo ilibidi ulimwengu wa kiroho uliachilia kabisa, ili kwamba shetani mdima bobe aendelee afanye kile anachopenda, ili kwamba mwishowe Temusea apate ufahamu kwamba alichokuwa amekifanya kumbe yuko, alichokuwa akifikiri kwamba kumbe ni mlango, hakufanya vizuri. Kwa hiyo maana wapendwa, ulimwengu wa kiroho unaweza ukatumia hata adui zetu waliozidi yetu kwa ukweli huu, hata kupitia maneno wanaweza wakaongea, na hayo maneno ambayo wanaweza wakaongea ni kama vile wametumwa ili waongee. Sisi tuwe na ufahamu ambao sisi ambao wasioanzishwa walioneemiwa tuwe na ufahamu huo wa kujua kwamba hapa niko wrong, hapa ninaenda tofauti, acha niende kufunga mlango, bila hata wao kujua, bila hata wao kutambua. Ndio maana shetani mdima bobe hana chochote, ndugu zangu. Kwa sasa hivi tunatumia hii ni nini? Hapa niko kuni ni Zoom, YouTube. Je, ni walioanzisha waliotumia hizi? Walioanzisha hivi? Hapana. Ni wasioanzishwa walioanzisha hivi. Lakini angalia, tunatumia yale ambao wenyewe wametengeneza, tena tutawabomoa na yale ambao wao wenyewe wametengeneza. Hivi ndivyo ilivyo tu kiroho, mambo ya kiroho. Watasema kwamba mwe mnatumia vitu vya wazungu na nyinyi mnawasema kwamba wazungu, mzungu ana chake cha wapi? Alileta nini? Alileta nini? Na atarudi na kitu gani? Kila kitu ni chetu sisi. Kwa hiyo ikiwa na maarifa, ni maarifa ambayo yametoka kwa Mtume Husi. Chochote ambacho iko nacho ni kuhusiana na Mtume Husi, kimetoka kwa Mtume Husi. Kwa hiyo ndivyo unavyotakiwa kuelewa ndugu zangu. Mutateji alimwambia Be, toka nje na usimame juu ya mlima mbele yangu, kwa maana mimi nitapita. Wakati Mutateji alipokaribia, kulikuwa na kimbunga chenye nguvu na kikali sana hivi kwamba kilipasua milima iliyoizunguka na kuvunja miamba, lakini Mutateji hakuwemo katika kimbunga hicho. Na baada ya kimbunga palikuwa na tetemeko la ardhi, lakini Mutateji hakuwa katika tetemeko hilo la ardhi. Na baada ya tetemeko la ardhi, moto, lakini Mutateji hakuwa katika moto huo pia. Na baada ya moto huo, mnongono wa upepo mwepesi, yani ukaanza ukatulia sasa, pam pam pam. Maana ulimwengu wa kiroho unapopenda kuongea nasi, unaongea wakati ambapo tumetulia, ambapo tuko vizuri. Sio kwamba Mungu ameniambia, sijui Yesu amekuja nimeona. No, hapa hatuko katika mambo ya maigizo hapa. Hapa tuko katika uhalisia wa mambo. Tuko katika mambo ambayo ni zaidi ya kiroho.
Hatuko kwamba hapa Mungu ameniambia, Mungu ameniweka kwenye roho, hivi havipo. Hayo ni mambo ambayo yanafanyika katika hizo takataka zao ambazo wanaita ni dini. Mara tu aliposikia hivyo, akafunika uso wake kwa joho lake, akatoka nje na kusimama kwenye mwingilio wa pango. Kisha akasikia sauti ikisema, unafanya nini hapo? Be, alama ya kuuliza. Akajibu, nilitetea kwa bidii hoja ya neno la Tete, Tete muumba wa majeshi ya mbinguni, kwa sababu wasioanzishwa tumboni bila waliacha agano la neno la Tete, na bila hiari yangu nilikuwa nimefungua mlango, na ndio sababu Munja Nyungu anajaribu kuniondoa pumzi. Kwa hiyo nikupenda kuwaambia kwamba ndugu zangu, kitu kinapotokea msiwe haraka kujiuliza nini hivi, kwa nini hiki na hiki? Yaani mjue kwamba mara nyuma kuna mpango kamili. Maana utafikiri kwamba ulimwengu wa kiroho upande wa giza la kichawi, wao wanaweza wakafikiri kwamba wanachunguza kila kitu, kwamba wametawala kila kitu, hata wana mamlaka juu ya kila kitu, lakini sio hivyo ndugu zangu. Kwa wakati huu mtaangalia katika hali inayoonekana, mnapoangalia jinsi wanavyofanya kwetu wase, ambapo wanasema Afrika, wanafikiri kwamba wamemaliza, wanafikiri kwamba tutawaweka katika No, wao wanapanga hivi, lakini ulimwengu wa kiroho una mpango mwingine ambao wao hawajui. Ndio maana ndugu zangu, msiogope, msiogope chochote. Haijalishi ni nini ambacho mnaweza mkakiona mkakihisi kwa wakati huu, hamna haja ya kuogopa, hapana. Kitu cha msingi ni kuwa na hofu ya heshima inayotokana na luba, yaani kutembea, kutenda, yaani muwe watu wa kwanza kuogopa, aweza kufanya nini? Kuchukia dhambi. Ndio, hii ndio hofu ya heshima inayotakikana. Msio na woga wowote. Ikiwa mnatembea kulingana na ukweli, mnajitahidi kufanya mema, fanyeni mema wakati wote, kwa sababu ndio jambo ambalo ni muhimu zaidi sana. Mfalme Mola, kama jinsi nilivyoonyesha, asingetolewa demon, kwa sababu ingelikuwa kwamba labda alitolewa demons, asingekuja kusema yale na Bea asingelifunga mlango wake. Unaona? Kwa hiyo ulimwengu wa kiroho pia unatumia wale ambao wako katika ulimwengu wa giza la kichawi ili waje kutusaidia sisi tulio tusioanzishwa walioneemiwa kutoka katika hali fulani, kutoka katika hali moja hadi nyingine kulingana na ukweli, bila wao hata kujua. Kwa hiyo muwe makini zaidi sana ndugu zangu, chochote kile mnaposikia mnakuwa makini, mnaangalia neno linasema namna gani hili, je, tuko sawa hizo namna gani? Kwa hiyo mpinzani ambaye anapinga sijui neno hili anaweza akatumiwa tu. Ulimwengu wa kiroho unaweza ukamtumia ili kwamba aje aongee kitu fulani katika lengo la kutusaidia sisi pia, bila hata yeye mwenyewe kujua ili kwamba tupate kufunga milango ambayo tulikuwa tumefungua bila sisi kufahamu, bila sisi kujua. Unaona ndugu zangu? Kwa hiyo mambo ya kiroho kama jinsi nilivyosema, sio kama vile watu wanavyofikiri ndani ya dini zao. Hapana, kwa sababu dini ni uchawi kweli kweli wa waziwazi, kama jinsi ndugu France Juya alivyotoa huu wimbo. Dini ni uchawi ambao uko wazi wazi, ambao hauna haja, yaani sio kwamba wanafanya uchawi kama jinsi walivyosema usiku, kweupe, lakini sio wote ambao wana macho ya kuyaona hayo, kwa sababu kuna blanketi ambayo imefunikwa kwenye macho. Lakini wakati ambapo neno litaruhusu kwamba blanketi ipate kuondoka, hapo ndo wataelewa kwamba kumbe hawa ndugu zetu walikuwa katika ukweli, yaani sisi ndio tulikuwa hatuoni chochote. Ndivyo ilivyo tu. Kwa hiyo sisi hatuko hapa kwa ajili ya kupambana na ndugu zetu, hapana. Lakini sisi tunawaambia ule ukweli ambao upo tu. Unaweza ukafurahi, ni vizuri. Ukikasirika, hilo ni tatizo lako, maana hautabadilisha chochote. Kwa hiyo kila kitu kimeshamalizika. Ukweli lazima uendelee, ukweli utaendelea kutawala na utatawala tu. Hakuna nguvu wala sijui mtu hasa kiumbe ambacho kina uwezo wa kuzuia ukweli huu usiendelee. Hiyo ni ndoto ambayo usifikiri hata kuwa nayo ndani ya kichwa chako, ambacho wewe unajiita wewe ni mpinzani, haupendi ukweli huo. Utakuja kujiuliza Sasa kwa nini huyu nilikuwa namsikiliza lakini ameongea hili, inamaanisha kwamba sio wa kweli. Wewe ni nani? Wewe ni nani katika uumbaji? Unabisha kwa elimu ipi? Hiyo ambayo umepewa na hawa na teolojia, hiyo ambayo umeambiwa hivi na hivi, aidha ni elimu ambayo unasoma kwenye internet, ndio wanakuambia wewe unafikiri kwamba unajua kitu, haujui chochote. Ndugu zangu, tulifikiri kujua, lakini hatukuwa tunajua hata kitu chochote. Ni muda wa kukaa chini ili tupate kufunzwa tu, maana mwalimu ni mmoja tu ambaye ni mzaliwa wa pili, Zulula 100, aiza Zulula sa Loba anaendelea kujitukuza. Ainsi soit-il.